Kawaida hivi ndivyo mito inavyopaswa kuwa. Wanamazingira wanasema kuwa kuwepo kwa viumbe kama hawa mitoni ni ishara kuwa mto ni safi. Mito ya mijini, taswira ni kama hii. Kutoka angani katika mji wa Ngong katika kaunti ya Kajiado, jaa hili huwezi kuliepuka kuliona. Tabaini juu ya vilima vya Ngong hutambulisha mji wa Ngong. Ndani ya mji, hii ndiyo hali mitaani. Maji taka kutoka kwa vyoo yanatoka katika nyumba zilizo karibu na jalala. Maji ya rangi nyeusi kutoka kwa jaa hili yamekuwa yakitiririka kwa muda mrefu na kuishia katika mito iliyo karibu. Mji wa Ngong hauna mabomba ya maji taka sawa na miji yote katika kaunti ya Kajiado. Hivi ndivyo vyanzo vya mto Enchoro Emunyi chini ya milima ya Ngong. Mto huu hutiririka hadi katika mto Athi ambao hupeleka maji yake hadi katika bahari ya Hindi. Vyanzo vya mto huu vinaelekea kutokomea kufuatia shughuli za kibinadamu, hasa ufugaji. Tuliarifiwa kuwa eneo zima la vilima vya Ngong lilikuwa na vijito zaidi ya 170 miaka 20 iliyopita, lakini sasa vimesalia chini ya 10. Shughuli za kibinadamu zilichangia hilo. Maji machafu kutoka mji wa Ngong yanatiririka hadi mto Enchoro Emunyi. Povu kwenye maji ya mto huu ni ishara tosha ya kiwango cha juu cha uchafuzi wake. Mto huu unakuwa mto Mbagathi baada ya kutoka kwa msitu wa Oloolua. Nje ya mji wa Rongai ni mto huu wa Kandisi. Hatua chache kutoka hapa, mto huu unaingia katika mbuga ya kitaifa ya Nairobi, ambapo unaungana na mto Mbagathi na kisha unakuwa mto Athi. Mto huu unapoingia katika mbuga ya kitaifa ya Nairobi, kiwango cha uchafuzi ni cha juu mno.
The activities impact negatively on the river, on the water in this river. And when it's on top of that you add sewage, you make a concoction of very terrible mix of pollutants.
Nje ya mbuga utapata bwawa hili ambalo maji yake husafishwa na kutumika katika mji wa Athi River. Kuna mto wa pili kutoka mji wa Kitengela ambao wenyeji wa hapa hutumia maji yake jinsi yalivyo. Mto Athi huanza hapa. Kilomita chache kutoka hapa, hali ni kama hii. Tayari maji yake yametuama. Kwa karibu utaona viputo ambavyo ni gesi ya methane.
The pumping of water from this pond or this part of the river is so heavy that there is no flow out. But the same part area is receiving sewage through the channel we saw on the right. That sewage coming here creates anaerobic conditions. That is a digestion of the waste without oxygen. And that is the resultant of that is methane gas.
Hii inaashiria kiwango cha juu cha uchafuzi wa mto Athi. Mifugo hunywa maji haya jinsi yalivyo.
So unaona zinakuwa regular, zinatoka pa one point. Actually hapo ukiweka balloon, you'll be able to capture gas.
Kando ya mto, kilimo cha mboga kimenawiri. Mifereji hii huunganishwa na jenereta kisha kupiga maji haya shambani.
From the dam will come here.
Rangi ya mto hapa ni ya kijani kibichi. Hatua chache kutoka hapa, katika barabara ya Mombasa kuelekea Nairobi, kina mama wanayatumia kufulia nguo jinsi yalivyo.
Tulifululiza hadi katika vyanzo vya mto Nairobi. Hili ni eneo oevu la Ondiri nje ya mji wa Kikuyu. Usafi na ubora wa maji haya ni bayana. Japo kuwa eneo oevu hili lipo karibu na mji wa Kikuyu, juhudi za kulitunza ndizo zilizopelekea kuwa safi.
Sometimes back 2019, WRA went and decided to protect that area because we realized that the people are encroaching the swamp itself. There's a lot of activities, farming activities. Even people were able almost now putting up now buildings or houses near the swamp. We do water analysis. We take some samples, then we analyze in our lab. So the water quality has really changed drastically.
Kilomita chache kutoka hapa ni bustani ya Michuki. Japokuwa bustani hii iliangaziwa pakubwa katika kuihifadhi, maji ya mto Nairobi unaopita ndani ni machafu mno. Hilo linadunisha hadhi ya bustani hii. Kadiri mto huu unavyoendelea kutiririka, ndivyo uchafuzi wake unavyoongezeka. Mtaa wa Tasia, maji yake ni vigumu kuelewa ni ya rangi gani. Kando na uchafuzi wa vyoo na aina nyingine ya uchafu, Dr. Lucas Nyabero, mkurugenzi mkuu wa jamii ya madawa, alituarifu kuwa mito mingi ina uchafu wa dawa ambazo watu wengi huwa hawatumii.
Water will get to it and then it will pull it out, and then the content will go into the pit latrine. They don't sit there, it gets into the water table. So then when you're talking about the river having antibiotics, it is either somebody put antibiotics in the river or it came through the water table or through some of the animal, because we use antibiotics on animals too. So the other uses, but there are many, many ways to get the antibiotics into the water.
The water we find here may not only be having antibiotics, but also heavy metals. Some heavy metals are also used to make the antibiotics, but they are only prescribed for those who are sick. Like if you are on chemotherapy, the regime for chemotherapy treatment is very heavy on metals. But when it ends up in the rivers, our food chain is contaminated because farmers are using this water to irrigate their sukuma wiki or spinach, and in the process, these crops are able to absorb those metals. And in the process, it means when you are taking a meal, you're already taking an extra heavy dosage of heavy metals.
So if you're not sure and not understand that you should take all your pills, then you toss them. You're exposing kids to hormones. You're exposing people to antidepressants that they don't need because there's side effects to that. You're exposing people to anti-seizure medication. Is it the reason why we are seeing diseases that we never used to see? Is it the reason why we are having fertility issues? Is it the reason why we are having kids at 8 having, girls at 8 having menstrual periods?
Each of them was exposing you to a metal that is not able to be removed by your kidneys, so it accumulates in your body and causing you more diseases or lowering your IQ.
Where do you take your unused drugs?
So you use your medications, you finish. Anything that is expired or has not been used, maybe a patient passes away or change in prescription, all these changes, the medications are collected at a particular center and then they are deactivated.
Mito Nairobi, Ngong, Mbagathi, Mathare na kadhalika hupeleka maji yake katika mto Athi.
Contraceptives will cause issues to do with obesity, issues to do with diabetes type 2, issues to do with high blood pressure, issues to do with reduced libido for both men and women.
Tulisafiri kutoka jijini hadi eneo la Oldonyo Sabuk kwenye mpaka wa kaunti ya Machakos na Kiambu. Chini ya daraja la Oldonyo Sabuk, hali si hali. Gugumaji limeenea kote. Uchafuzi wa kila aina umekwama hapa. Iwapo mto huu ungekuwa na uwezo wa kuzungumza, ungeelezea masaibu yake mikononi mwa binadamu. Utawapata vijana hawa wakivuna mchanga kutoka mtoni, huku viboko hawa wakiwatazama kwa karibu. Lao ni kutega uchumi pasi na kujali hatari inayowakondolea macho. Jenereta hii hupiga maji kwa mashamba yaliyo mbali. Upande wa pili tunampata Simon Wanyoike akivuna dania. Anatufahamisha kuwa kiwango cha uchafuzi katika mto huu ni kikubwa mno.
Tutumiagi ati kukunywa, huwezi kunywa, si maji ati iko nini ya kukunywa, kulima tu, kilimo tu peke yake, na kuosha nguo. Sio ati haiwezi kuwa safi, inaweza kuwa safi. Shida si ni uchafu hiyo inatoka tu sewage. Wakati ya mvua inaachiliwa, kama mvua kidogo mmeachilia, naona, lakini maji inaweza kuwa mzuri.
Antibiotics are misuse, or overconsumption of antibiotics also contributes to drug mutation, so the drug resistance due to mutation of pathogens.
Maporomoko ya maji ya 14 Falls yamebadilika rangi. Sasa maji ni ya rangi ya kijani. Eneo hili huwa na wageni wengi ambao hufika hapa kuyatazama maporomoko, lakini sasa hamna wageni.
Kwa nini inaitwa 14 Falls?
Juu ya hizo fall, maji yenyewe venye inamwagika.
Eric Ochieng ambaye huwatembeza wageni hapa ili apate riziki yake amekwama, kwani wageni hawatalii tena kama kitambo.
Sasa hapa ndio natoa karo ya familia yangu, mtoto aende shule, bibi apate mahitaji yake, na mimi niwe na mahitaji yangu. Bado nataka kujikalisha maisha yangu mzuri, lakini kuna wakati ambaye maji ikiwa imechafuka, wanga natoka hapa bila kitu.
Kulingana na Ochieng, hali huwa mbaya zaidi kila kunaponyesha.
Wakati ambao kumenyesha pande ya Nairobi, kesho yake mto wenyewe inakuanga inanuka, imezidi juu hapo mbeleni haikuwa hivyo. Samaki wamepungua, chenye imebaki kwa hii mto, samaki mwenye survive hapa ni mudfish.
Mto Athi hutiririka hadi katika bwawa la mabilioni ya pesa linaloendelea kujengwa la Thwake katika kaunti ya Makueni. Mkaguzi mkuu wa serikali mwaka jana alitifua kivumbi aliposema katika ripoti yake kuwa maji ya bwawa hilo hayafai kwa matumizi ya binadamu kufuatia uchafuzi wa mto Athi.
Of purposes for that water. One is for irrigation purposes, another one is for domestic. If it is for domestic, water has to be treated. Whoever is going to provide water, water service provider there, has to fully comply to the standard of domestic water for domestic.
Yote tisa kumi ni kuwa inahitaji zaidi ya kusema katika kuboresha mito na mazingira kwa ujumla. Bila hivyo, watumizi wa maji ya mito hiyo wataendelea kusambaza sumu ambazo kama hazijakudhuru, basi kutakuwa na mtu unayemfahamu ambaye atadhurika. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Machakos.